Fredi. Fredi bwana, mimi nimekuja. Naomba unisikilize. Mwanzo nilipokuja mimi nilikosea. Najua kabisa kama nilikosea. Nimekaa nimefikiria kule, mimi mtu mzima. Nikaona Fredi yupo, Fredi mdogo wangu. Nikawa tuje nikuelezee. Mimi nimekuja, naomba unisamehe mdogo wangu. Maana mwanzo nilipokuja nitoa maneno machafu sana. Ila zile zilikuwa hasira tu. Ila sasa nimekaa nimefikiria, nimegundua makosa yangu. Naomba unisamehe Fredi, tuishi kama zamani. Sisi ni ndugu. Kwa naomba tudumishe udugu wetu. Naomba msamaha. Natambua nilipokosea.
Da, mimi sina shida dada yangu, kama kukusamehe mimi nishakusamehe zamani sana.
Umenisamehe?
Sina shida yoyote tu.
Basi tupewe hata mikono ya baraka kama kweli.
Mimi sina shida mama yangu.
Basi asante mdogo wangu, nashukuru.
Hamna shida.
Haya basi kwa mimi naenda.
Ah, sawa.
Haya.
Kucha mdogo wangu ama kucha. Mdogo wangu vipi?
Safi za saa
Sasa vile hapa mimi ndo natoka. Alafu nasikia masuala yako ya kutoka toka ovyo, unaacha mlango wazi. Sasa hivi hapa kuna wezi sana wanavunja milango. Najua umenielewa?
Haya, alafu gesi imeisha.
Gesi imeisha. Haya poa basi ngoja niingie kazini, nikisharudi nitajua tu namaliza kila kitu nitanunua.
Haya.
Baadaye. Vipi mbona kimya kimekuwa kingi? Shida ni nini? Hmm? Na kuona majibu yako yanachelewa kurudi, sijajua shida ni nini, lakini unielekeze shida ni nini? Eh?
Kazi imekuwa ngumu. Kazi tulivyoidhamiria imeenda tofauti. Yule mtu amekuja kivingine kabisa sasa hivi. Inaelekea kuna watu ambao wanamuongeza nguvu. Na sio mtu mmoja, zaidi ya watu wengi. Sisi tuna nguvu, lakini nguvu tumezidiwa kwa sasa.
Wakina nani? Wakati sisi ndo makontao wa hapa, kila mtu anatujua. Eh?
Mambo.
Poa za wewe?
Safi, uko poa?
Uko poa.
Na umekaa kinyonge mwenyewe?
Hamna, nipo.
Upo mwenyewe ni?
Eh, nipo mwenyewe, kaka ametoka.
Ametoka?
Eh.
Kwa hiyo unakaa kaa mwenyewe tu hapo.
Eh, sina pa kwenda.
Au hata nyumbani kule. Nakupigia simu upokei.
Yaani niko busy.
Uko busy hata kumtafuta mtu umpendaye au una muda?
Hamna, si unajua kaka siku mbili hizi ameshinda nyumbani, kwa hiyo naye hapendi kutumia simu.
Vipi lakini mambo mengine yanasemaje?
Mimi niko poa, nashukuru.
Ah, mimi nataka nikuoe bwana, tukae hata pale nyumbani tukiwa tuko wawili.
Mbona kama unanitania? Yaani mbona kama uko serious?
Siko serious wapi kati ndio nimekuja kukwambia hapo kitu hicho, niko serious kweli. Au hutaki?
Hamna, nataka mbona.
Kweli?
Eh.
Haya bwana, mimi napita pita hapa hivi, kuna sehemu naenda hapo hivi.
Yaani umekuja sasa hivi tu mara unaondoka. Alafu bado unasema unataka kunioa.
Eh, sasa wewe ungekuwa umenimisi, ungekuwa hata umenitafuta kweli jamani.
Yaani nakwambia ni kaka ndo anatoka sasa, yaani muda si mrefu ametoka hapa.
Kwa hiyo katoka muda si mrefu?
Eh, katoka sasa hivi.
Ah, du.
Eh, ndo hivyo.
Haya bwana, mimi kuna sehemu naenda hapo, nikianza kurudi nitapitia hapa.
Ah, sawa, karibu.
Haya poa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, bye.
Haya.
Brother bwana samahani.
Bila samahani.
Mimi nimekuja hapa kwako hapa kuna kitu naomba unishauri. Kuna binti natembea naye. Sasa nilikuwa nataka nimuoe. Ila sasa blaza yake yule ni mtata mtata sana yani.
Unajua kwenye mambo ya mahusiano na uchumba, familia nyingi sana zinakuwa tata na pia zinakuwa hazina utata, kwa sababu ukitaka uone utata wa familia uwe kazi ya kuchezea chezea mabinti wa watu, hapo kila familia itakuwa tata. Lakini ukisema kwamba huyu binti nataka nimuoe, na kweli ukazamilia kuoa, ukaandika barua yako, ukaenda na mshenga pale, ukapeleka, hakuna utata wowote, wala hamna kukataliwa wala sijui nini. Yaani sijui itokee tu kwamba wewe hawajakupenda, lakini kisheria dini yoyote inasema hivyo. Lakini mambo ya kuchumbia chumbia sijui hapa tu dondo hawataki. Sijui tumeelewana hapo?
Hapo nakuelewa kaka.
Ndio iko hivyo. Ndio maana mimi nakushauri kitu kimoja cha kufanya, wewe toka hapa, mtafute mshenga, nenda pale kwenye familia yake, ongea nao. Kama mnaandika barua pale, andikeni barua tayari, kabidhi pale barua. Majibu yakitoka, basi watu washerekee mpunga wale ubwabwa.
Bwana sawa, mimi nimekuelewa kaka. Ndio maana napendaga mambo yangu niwe nakushirikisha na wewe kidogo. Unakuwa unanielekeza vizuri.
Basi ndio hivyo, mimi bila wasiwasi wowote ile sisi hata mimi mke wangu nilipokuwa namuoa sikupata shida yoyote.
Ah, basi sawa blaza, hilo limeisha hili.
Ah, sawa basi, wewe mimi nilale na kazia kwanza saumu hapa.
Ah, hamna shida.
Ah, ya.
Blaza bwana, mimi nimekuja hapa hivi. Mimi niko na shida hivi, kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze. Mimi naitwa Fredrick, nakaa mtaa hapo nyuma hapo. Nahisi hii swala sio ngeni kwako. Mimi bwana, lengo la kuja hapa hivi, mimi nilikuwa na mahusiano na mdogo wako, yule ndugu yako. Sasa mimi lengo la kunifikisha hapa bwana, ndugu yangu, nilikuwa nataka nimuoe, kwa hiyo nimekuja kuulizia taratibu zenu za hapa zikoje, ili niweze kufuata taratibu.
Nimekusikiliza kwa makini, ni jambo zuri sana. Ni vijana wachache kwa kufanya maamuzi ambaye kwa karne, kwa maamuzi uliyokuwa nayo ni maamuzi mazuri, ila mimi sina cha kuongea sana. Hakikisha nataka kumuoa mdogo wangu, sio nataka kumchezea. Kama una lengo la kumchezea, aisee, utakuja kuonana wabaya. Nadhani umenielewa. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza, ngoja nimwite mlenga mwenyewe, ila taratibu zote zinajulikana. Leta barua, oa. Karibu sana. Dada, njoo mara moja. Unamfahamu huyo?
Ndio namfahamu kaka.
Basi sina kipingamizi, fanya nilivyokuambia. Uzuri nakufahamu. Oh, sina